Timu ya soka ya CDA imetupwa nje katika mashindano ya kombe la shirikisho mara baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya timu ya Singida United kwa kupokea kichapo cha bao 1 bila majibu. Moses Blaya akiwa kule Dodoma na undani wa habari hiyo.
Katika mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, bao pekee la timu ya Singida United lilipachikwa nyavuni na mshambuliaji wao Pozi Mgeni mnamo dakika 75. Mara baada ya mwamuzi kupuliza kipenga cha mwisho, makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Kwanza ni umoja uliopo katika timu, lakini pili aina ya vijana nilionao katika timu, lakini la tatu ni namna wanavyopokea mapokeo ya mwalimu.
Kwa hiyo tumepoteza, wenzetu wamepata nafasi wameitumia, sisi bahati mbaya tukuweza kuzitumia nafasi tulizopata.
Mashabiki wa CDA waliohudhuria mchezo huo nao wakatoa maoni yao kuhusiana na matokeo hayo.
Wenzetu walikuwa na nguvu kutupita sisi, lakini sasa haya ni matokeo ya mpira, lakini tutafanya bidii, mchezo mwingine tutashinda.
Kupoteza mchezo ni moja ya mchezo. Tumecheza mpira, yule aliyojipanga ndo ameshinda.
Mwalimu tu afanye vizuri, awapange vijana wetu tupate matokeo mazuri. Hii timu inatakiwa ipande daraja, Simba na Yanga zije tucheze katika mkoa wetu wa Dodoma.
Timu ya Singida United ilitinga mzunguko wa pili mara baada ya kuiondoa timu ya Polisi Dodoma, hivyo imefanikiwa tena kuingia mzunguko wa tatu wa michuano hiyo. Brian Moses, Star TV, Dodoma.